Ni mechi ambayo wengi wanasubiri kwa sababu inakwenda kutoa taswira sasa ya majianti hao wawili, nani anaweza kutoa kombe na nani anaweza kuendelea kuwa na yale matumaini ya kuendelea kuwa kwenye hizo mbio za kuwania kombe la 25 26. Tukimwangazia Simba Sports Club kwa Young Africans kwa gap la alama lililonalo, nini cha ziada ambacho anatakiwa sasa kukifanya ili kuhakikisha kama mzani umebalance iwe kwa upande wao na Young Africans, kipi cha ziada ambacho anatakiwa sasa kukifanya ili kuangalia namna gani wanaweza kuweka gap la alama zaidi ya Simba Sports Club?
Hapo sasa cha kufanya ni kushinda, kwamba Yanga kama anataka kuweka gap la alama liwe kubwa ni ashinde mchezo, lakini at the same time Simba kama anahitaji gap la alama liweze kupungua, basi anabidi ashinde mchezo. Hicho ndo cha kufanya, lakini tu kwa mimi naamini faida kubwa zaidi anayo Yanga, kwa sababu hata kama itatokea amepoteza bado atakuwa na gepu la pointi 2 hapo. Na Simba nikimtizama na nilisema hata jana sioni kama ni ana strong team ya kuweza kushinda mechi zilizobakia zote.
Kwa nini?
Yani of course ana timu ya ambayo inaweza kutoa ushindani, lakini sidhani, sioni kama inaweza ikashinda mechi zote. Kwa hata tuseme nikasema kuanzia 6 7 mfululizo somehow inaweza ikamuia ugumu, kwa sababu wajua Simba nikitizama kiufundi naona bado haijakomaa kucheza kitimu. Kumiliki mpira sio tafsiri ya kucheza kitimu. Kucheza kitimu ni kuja na solution pale ambapo unafika kwenye final third. Mambo gani ambayo mnafanya kiufanisi ili muweze kufungua na kutengeneza chances nyingi za kufunga mabao, tunasema. Hiyo ndo team combine. Lakini mara nyingi Simba inavyofika mbele, kila mchezaji anakuja na outcome yake. Nimeshazungumza sana kuhusiana na wachezaji kama Libasege, Anicet Oura pamoja na Ino Loemba, si ndio? Yani combination yao kiuchezaji huwa bado haijakengemaa wala ni inaweza ikawa jambo gumu sana kuwafanya wacheze kitimu, kwa sababu kitimu manake ni kwamba mimi nikiwa na mpira, mchezaji ambaye yuko pembeni yangu anatakiwa anirahisishie mimi uamuzi wa kuweza kutengeneza nafasi, either kwa kukaa kwenye position nzuri ambayo naweza nikampasia, alafu mimi nikakaa kwenye space ya kuweza kupokea tena mpira ili tuweze kutengeneza ile combination play, tuingie kwenye box tufunge mabao. Au mimi nikiwa na mpira, wachezaji wengine wasikae kwenye eneo lile lile kuombea mpira hapo hapo. Wanatakiwa wafanye mikimbio ambayo itanifanya mimi nikipiga pasi ile ya kwanza tu tayari nimeshapiga pasi ambayo inaenda kufungua shambulizi la moja kwa moja. Sasa unakuta mimi nimekaa na mpira, mchezaji mwingine yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, anataka nimpasie pale, then timu inakuwa ina struggle, manake wachezaji wanakuwa wapo kwenye similar positions, hakuna ambaye ana offer kitu cha tofauti wanapokuwa kwenye final third. Kwa hiyo mwisho wa siku watajikuta wanapata shida sana ku break ile shambulizi, mpaka muda mwingine ndo kama ninavyosema itokee labda beki amefanya clearance mbovu au kuna changamoto fulani goalkeeping amepunch mpira vibaya na nini na nini, ndo sasa Simba waweze kucapitalize, au mipira ya kona, kwa sababu hata mechi ya mwisho ya dabi kwenye fainali ya Muungano ilitokea kona ndo ikaja ikasababisha hiyo penalty. Hicho ndio kitu ambacho nini. Sasa ili ushinde mechi nyingi mfululizo lazima uwe na timu ambayo inacheza kitimu na inafahamiana vizuri kichezaji, na sio mchezaji mmoja mmoja kucarry decisions binafsi wanapofika kwenye final third. Na ndio maana nikasema Simba timu wanayo ya kushinda mechi kadhaa, lakini kushinda mfululizo lazima hiyo timu iwe na factors zingine zinazoicarry kiuchezaji, ikiwemo timu kucheza kitimu sana na wachezaji kuelewana na kujua jinsi ya kuweza ku break defense, kwa sababu timu unavyocheza na timu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, test ni mbili tatu tofauti, nne tano tofauti. Sio kila timu ina weakness moja. Kuna timu inajua kudefend vizuri lakini haina safu nzuri ya ushambuliaji. Kwa hiyo unatakiwa ile inavyokuwa organized kwenye defense, unatakiwa uje na solution ya kueleweka ili uweze kuifungua hiyo defense. Kuna timu iko hahe hohe, haiko vizuri kwenye defense, haiko vizuri kwenye kushambulia, hiyo unaweza ukapata point ikawa routine win tu kwa upande wa Simba. Kwa hiyo hii changamoto tofauti tofauti ndo zinakuja na outcome ya Kitu ambacho Simba wanapaswa kuja nacho ni kushinda mechi mfululizo, na hiyo timu ya kushinda mechi mfululizo ndo inabidi iwe na hizo sifa ambazo nimekwambia kwamba iwe inacheza zaidi kitimu. Yanga inacheza kitimu, lakini kuna baadhi ya game wanabanika. Yes.
Kwa mchezaji tutegemee sasa hizi timu zote mbili kwamba ni kama ulivyosema Young Africans inacheza kitimu. Kwa Simba Sports sasa inaweza ikawaje? Ni kwamba tutegemee matarajio ya mchezaji mmoja mmoja kufanya kuamua zaidi dabi.
Yes, na uzuri ni kwamba hata hizo timu zinazocheza kitimu linapokuja kwenye game ya dabi au game kubwa, mara nyingi sana makocha wanakuja na mbinu ambazo zinazingatia ubora wa opponent na ubora wake kuuzuia na madhaifu yake kuweza kuyatumia. Sasa kwa sababu timu mbili zinakuwa zimeshasomana na zinafahamiana vyema, kinachotokea pale ni tuseme ni moments ndo zinaenda kuamua mchezo, na moments huwa zinakuja zinatengenezwa na wachezaji wakubwa. Wachezaji wakubwa ndo wanatengeneza moments bora za mchezo kama ambavyo wametengeneza Chama. Kwa hiyo hilo swala ni la kulitegemea. Mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli, of course inawezekana msimu huu asiwe Maxi Mpia Nzengeli wa misimu kadhaa nyuma, lakini ni mchezaji ambaye mechi ya dabi anaijua vizuri, mabeki wa Simba anawajua vizuri, na ni mchezaji mwenye ile sifa ya kupenda kusoma wapinzani wana weakness gani na yeye kuzitumia. Mchezaji kama Pacome Zouzoua anaweza akawa mechi iliyopita akaonekana hakuwa kwenye ubora wake, lakini ni mchezaji ambaye ni ngumu sana kumcount off kwenye game kama hizi. Ni mchezaji ambaye tayari anawajua Simba jinsi ambavyo wana operate, anaijua vizuri dabi ya tuseme dabi ya Kariakoo ilivyo, ugumu wake. Ni mchezaji ambaye ni ngumu kumcount off. Prince Dube pia ni mchezaji ambaye anajua kunufaika na eneo lililopo baina ya ulinzi na goalkeeper. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye unaweza ukamwacha kwenye wachezaji hatari ambao wanaweza kuidhuru Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Yanga, ukiachana na wachezaji hatari wa Simba labda wanaocheza eneo la mbele, sijui Selemani Mwalimu, Anicet Oura, Libasse na watu kama hao, wanaweza wakaja na outcome nzuri ya kuwazuia, lakini kuna wachezaji hatari kwa sababu ya weakness zao za poor clearance pamoja na uwezo wao mdogo kwenye mipira ya set piece. Wanapaswa kuwaangalia hawa madefenders wawili wa Simba, Rushine De Reuck pamoja na huyu Ismail Oliver Toure, kwa sababu offensive presence yao, yani uwezo wa kushambulia mipira ndani ya box, box la wapinzani ni kubwa. Kwa hiyo kwa sababu Yanga wana changamoto kwenye mipira ya hivyo, na wamekuwa na zile sifa za kuwa na poor clearance. Manake poor clearance inakuwa mara nyingi weak, unapiga mpira hautoki kwenye boksi lako, ni kama vile umechoka afu umetema mate unashtukia naangukia kwenye bega hapa. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Bana Dula, mimi nikushukuru sana, tupishe adhana kwa sababu ulioyazungumza ni mengi pia, lakini tutazamie hapo kesho nini hasa kitakwenda kuiamua dabi ya Kariakoo. Tumesikia mengi kutoka kwa Heavyweight Dula, milango jina Jafet wa Mipango. Nikushukuru sana kwa time yako Heavyweight. Na